Jambo la kumshukuru kwa sababu kama inaanzwa na fidia, ina maana kwamba rais yetu anatujali, na pia mradi hii tunaipokea, na fidia kama tunalipwa wanapewa wanufaikaji pia ni jambo nzuri.
Magadi soda ni magadi ambayo ni rasilimali au tunaweza tukasema ni malighafi ambayo inatumika kwenye viwanda karibu vyote.
Engaruka tumepakana na kijiji cha jirani inaitwa Nadare ambayo ni wilaya Longido. Atuangalie na sisi ili angalau wote tunufaike na madini haya yaliyoko ndani ya hii maji.
Monduli, na hapo ni moja kwa moja kutoka katika kata hii ya Engaruka. Mradi mkubwa wa magadi soda hayawi hayawi sasa yamekuwa mradi unakwenda kuanza.
Ni mradi mkubwa kwa kiwanda kimoja, tunatarajia kuwa na viwanda viwili, lakini kwa kiwanda kikubwa tunatarajia kuwekeza zaidi ya dola milioni 350. Kabla hatujatangaza tu tulikuwa tumeshapata wawekezaji ambao walionyesha nia ya kuja kuwekeza, tulikuwa nao 29. Sasa tumetangaza, tunatarajia watakuwa ni wengi zaidi. Tarehe 13 Februari tutakuwa sasa tunaingia kwenye hatua ya kufanya evaluation, uthamini wa hao wawekezaji ili tuweze kupata wawekezaji wenye sifa.
Nyuma yangu ni sehemu tu ya eneo la mradi ambapo wakazi wenyeji wa eneo hili la kata ya Engaruka watapewa fidia zao. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa viwanda na biashara Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo akiwa na mwenyeji wake mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda wanafika hapa wakiwa wameelemewa.
Tokea jana mmeanza mchakato wa kulipa fidia na fedha zipo. Maelekezo yangu ni kwamba mchakato wote wa ulipaji wa fidia kwa wananchi wa Engaruka usizidi tarehe 15 mwezi wa pili. Tunataka wananchi hawa sasa wapate fidia yao, waende kuanza maisha yao kama Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokusudia. Na hili sina mashaka, NDC ninafanya vizuri, outstanding performance, sina mashaka na ninyi. Hakikisheni kwamba wawekezaji wanaopatikana wasiwe makanjanja wakaja kukwamisha mradi huu. Lengo kubwa ni kwamba tunataka mradi huu uende kuhakikisha matunda yake kama Daktari Samia Suluhu Hassan yalivyokusudia.
Kwa tafasiri ya mkurugenzi wetu hapa, tunaongelea trilioni 1.7 inaenda kuwekwa hapa Engaruka. Na kila anayejenga nyumba akitaka kutumia kioo, maana yake lazima ataitambua Engaruka. Kila anayetaka kufanya biashara ya mbolea lazima ataitambua Engaruka. Tutunze na kulinda amani ya mkoa wetu.
Mradi mkubwa nchi nzima inahamia Engaruka.
Anapokewa hapa na wananchi wake wa eneo hili la kata ya Engaruka, na huyu ni mbunge wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Frederick Lowassa.
Namshukuru kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa hatua hii ambayo mradi huu umefikia. Umefanyika utaratibu wa wataalamu wa mazingira ambao umefika eneo na kukagua na kujiridhisha kwamba hili mradi huu hautaathiri mazingira kwenye bonde letu la Engaruka.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.